Mvua kubwa zilizonyesha kuanzia Jumapili hadi jana Jumanne katika Umoja wa Falme za Kiarabu na Oman zimesababisha maafa makubwa, huku takriban watu 18 wakifariki dunia na wengine wawili wakiwa hawafahamiki walipo na uharibifu mkubwa wa mali. Mvua kubwa zimekuwa zikinyesha mfululizo usiku na mchana na kusababisha mafuriko na kujaza madimbwi makubwa mitaani, huku upepo mkali ukivuruga safari za ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai. Uwanja huo ni miongoni mwa viwanja vya ndege vyenye harakati nyingi zaidi duniani kwa safari za kimataifa na pia ni makazi ya shirika la ndege ambalo linatoa huduma za masafa marefu la Emirates. Polisi na wafanyakazi wa huduma za dharura walipita taratibu katika mitaa iliyofurika, taa zao za dharura zikiwaka asubuhi yenye giza. Radi nayo ilipiga na mara kwa mara ikigusa ncha ya Burj Khalifa, jengo refu zaidi duniani. Inaelezwa kuwa miongoni mwa waliofariki nchini Oman wapo wanafunzi 9 wa shule na dereva wao ambao gari lao lilisombwa na mafuriko katika mji wa Samad Ashan siku ya Jumapili. Video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha magari yakiwa yanasombwa na maji ya mafuriko, huku baadhi ya watu wakiyaokoa maisha yao kwa kukaa sehemu salama. Nchini Oman, idadi ya vifo ilivyotangazwa siku ya Jumanne ilijumuisha angalau watoto 9 wa shule na dereva wao ambao gari lao lilikwishafagiliwa na maji ya mafuriko huko Samad Ashan Jumapili. Kamati ya Kitaifa ya Usimamizi wa Dharura ilisema vikosi vya uokoaji bado vinatafuta miili ya watu wawili waliozama, ambapo serikali imewapa mapumziko wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi kutokana na hali mbaya ya hewa katika majimbo kadhaa. Wananchi wanaoishi kwenye mazingira hatarishi pia wamesisitizwa kuhamia katika makazi ya dharura, ambapo polisi na wanajeshi walitumwa katika jimbo lililopigwa zaidi la Ash Kaskazini kusafirisha raia kutoka maeneo yaliyojaa maji. Mvua kubwa pia ilipiga Umoja wa Falme za Kiarabu Jumanne, ikifurika sehemu za barabara kuu na kusomba magari yaliyoachwa kando ya barabara katika miji ya Dubai. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.